Bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni inshallah.
Siri ya ubora huu ambao tumeuona kwa Yanga ni nini nyuma yake?
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wana kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umemwona Diarra yule? Yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni. Hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele. Bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao. Kumbe wamekwenda Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kumpia faraja. Maana yake ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hata kocha na kama inawezekana ni vile siku kanuni tatubana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza fainali. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Yakacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Shughuli unayo? Maka funga suti mgani sio siasia sio wale. Wao tushachoka ndio kupiga goli 7. Tukamwambia subiri, sisi tunamshona huyu alafu tutuambie tuje. Sasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi tubidi tuje hapa. Tumshone na yeye.
Swali moja la mwisho.
Aweze kujiimarisha zaidi. Baada ya huyu kocha ya CAF, lakini pia World Cup huyu ya wanawake under 17 alikuwepo kwenye timu ya taifa, ana uzoefu mkubwa, anaujua mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume biashara akafundisha, alafu amerudi. Kwa hiyo amerudi akiwa mpya na maarifa mengi zaidi. Ndio maana hii mechi mimi nilikuwa namwambia kocha, wewe usiongee kwanza, tulia, andaa timu yako, tutaongea sisi tukikutana nao hawa tarehe 2. Na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushona midomo. Wameondoka kimya hapa. Kimya, hamna hata mmoja aliyetikisika. Hatuna shida sisi ya ubingwa, tuna shida ya kumshona huyu na tushamaliza.